Ya Bwana katika makao yenu yote. Hata ukienda Marekani ni sabato ya Bwana. Hata ukienda Dubai ni sabato ya Bwana. Hata ukienda London ni sabato ya Bwana. Unaikumbuka, unaitakaza. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya sabato uitakaze.
Uitakase,
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
fanya kazi
Je, tunakubali Bwana ni Mungu wetu? Ndiyo. Kwa hivyo ikiwa maandiko yanasema siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, basi tunakubali Bwana ni Mungu wetu. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, hata wala mnyama wako wa kufunga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya nini? Mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi?
Ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hivyo kuna siku moja Mungu aliibariki akaitakaza na akaita Sabato. Wewe ukitaka kubariki yako na uitakaze, labda ujifanye Mungu ndio uweke yako, useme hii ni yangu, siku ni siku, naweza weka yangu ya Jumatatu, naweza weka yako ya Jumanne, naweza weka yangu ya Jumatano. Hiyo ukiweka itakuwa ni yako, kisha umejifanya Mungu ndio ufanye hivyo. Maana aliyekuwa na uwezo wa kutakaza siku ya Sabato na kuibariki ni Mungu mwenyewe. Wewe ukiweka yako useme hii imebarikiwa, imetakaswa, ni wewe umebariki, ni wewe umeitakaza, si Mungu. Na wewe ukajifanya Mungu. Ndio maana ibada ya siku ya Jumapili si Mungu alianzisha, ni serikali ya Roma ya mpiga Kristo ya kipapa. Wakati kiongozi wa Roma ambaye anatawala kanisa na serikali aliamua kujifanya Mungu, Mungu akiitwa Baba Mtakatifu, akasema hata mimi ni Baba Mtakatifu. Ndiye alibadilisha siku ya Sabato, akatoa Jumamosi, akaweka Jumapili. Na anasema wakati wote wote wanafanya ibada Jumapili wanaheshimu na kutii sheria ya kanisa Katoliki. Maana huyo kiongozi wa kanisa hilo ndiye aliyebadilisha Sabato, akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili. Watu wote wanaofanya ibada Jumapili wanatii na kuheshimu sheria ya Roma, si sheria ya Mungu. Maana ya Mungu inasema Sabato.
Sabato.
Muhammad naye pia akajitukuza, akaanza kuinuliwa na watu wakaanza kumheshimu. Leo nasikia kuna Mungu isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, wanatukuza hao. Baada ya Muhammad kujiinua na kutaka kutukuzwa, akaamua ibada yake ya siku ya Ijumaa, akakataa Sabato. Wakati Qurani yenyewe kwenye Qurani 16:124 Baruani, Qurani 16:124 inasema ya kwamba hakika siku ya Sabato Jumamosi. Kisha endelea kusema wala sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Na wanasema kufanya hivyo ni kuitilifiana na vile alivyokuwa anafanya Nabii Muhammad, Nabii Ibrahim samahani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Waislamu wanapofanya ibada Ijumaa wanaacha Jumamosi ikiwa ndio siku ya Sabato, ina maana ya kwamba wanafanya kinyume cha baba yao wa imani anaitwa Ibrahim, wanafanya kinyume chake. Ndivyo Qurani inasema, wapendwa. Hivyo hivyo tu Waislamu wanakosa kuzingatia Qurani yao ambayo inawaambia ya kwamba Sabato ni Jumamosi. Ndivyo pia wale ambao wanafanya ibada Jumapili wamekosa kuzingatia Biblia ambayo wanadai kuiamini, wakafanya ibada Jumapili badala ya kufanya ibada siku ya Sabato ambayo Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Umekujaje? Sijaanza, tunaomba ili tuanze. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Nafasi umetukirimia ili kwamba tuweze kusikia ukinena pamoja nasi siku takatifu yako, siku ya Sabato. Bwana, nena pamoja na kila mmoja wetu. Mimi tu ni chombo mikononi mwako, nitumie. Tumia msomaji, mjalie neema, uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Tunawakaribisha watu wote hata wa maeneo haya kwa ajili ya ibada ya Sabato. Si leo tu peke yake, bali tumeambiwa kanisa iko pale, iko pale. Nimeonyeshwa wapi? Pale. Kila siku ya Sabato mami umekaribishwa. Mami umekaribishwa kwa ibada ya Sabato. Na Mungu amesikia ya kwamba nimekukaribisha. Na hata malaika wameandika rekodi, wakasema yule mama amesikia tumemkaribisha kwenye ibada ya Sabato. Kila Sabato pale, na hata hapa tunakukaribisha. Hatuja kubangua, hata hapo unaweza kuja tuendelee na ibada. Lakini najua hata hapo unasikiza. Naomba tusikize kwa makini. Na mtu mwingine yeyote katika eneo hili ambaye anasikia hii sauti, ninamkaribisha kwenye ibada ya kila Sabato katika eneo hili. Katika eneo hili. Ni mapenzi ya Mungu na ili kwamba watu wote ambao wanaamini ya kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote ambavyo tunaviona, hata sisi akatuumba. Wapendwa, tunafaa huyo Mungu anasema tuikumbuke siku ya Sabato
tuitakase.
Anasema tuna siku sita za kufanya kazi na mambo yetu, lakini ikifika siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Hiyo siku tuikumbuke. Na hivyo fundisho langu la mchana wa leo, nina maonyo kwa ajili ya wanamatengenezo. Maonyo kwa wanamatengenezo, maonyo kwa wanamatengenezo, maonyo kwa wanamatengenezo. Ndiyo, sisi ni wanamatengenezo na tumeamua kujitenga na uasi na uongo wa madhehebu, lakini pia wanamatengenezo wanahitaji kuonywa. Na sisi si wa kwanza kuwa na matengenezo. Kuna wana matengenezo wengi katika Biblia. Tunaanza na nani? Yohana Mbatizaji alikuwa mwana matengenezo. Nipe Mathayo 3 tunapopiga hatua. Wana matengenezo hawakuangi wengi. Wakati ulimwengu wa madhehebu unaingia katika uasi, Mungu anainua watu wachache ambao watasimamia ukweli na haki, na watarejesha watu katika misingi ya kweli. Wanajenga, wanarejesha, wanatengeneza mahali ambapo shetani ameharibu akitumia madhehebu mbalimbali. Ndio wanaitwa wana matengenezo. Nipe Mathayo 3, nipe mstari wa 3. Lakini leo natoa onyo kwa wana matengenezo. Soma kwanza hiyo.
Yohana Mathayo 3:3.
Ubarikiwe.
Inasema, kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya.
Safi. Huyu alinenwa habari zake na nabii Isaya akisema nini?
Akasema kwa sauti kuu, akasema kwa sauti ya mtu aliye nyikani.
Hii ni sauti ya mtu anayelia nyikani.
Itengenezeni
sauti ya mtu analia wapi?
Nyikani.
Nyikani. Na ndio maana ukiingia kwenye mtandao wa YouTube uandike Sauti Nyikani Ministry, utaona mafundisho hayo. Soma tusikie.
Itengenezeni njia ya Bwana.
Mwenye anaambiwa tengeneza, je, ni mtengenezaji ama si mtengenezaji?
Mtengenezaji.
Je, ni mwana matengenezo ama si mwana matengenezo?
Mwana matengenezo.
Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa mwana matengenezo, anarejesha watu katika njia.
yanyosheni mapito yake.
Ina maana ya kwamba watu wameacha njia, ndio maana wanahitaji kurejeshwa katika njia. Kitabu cha Yeremia 6:16. Yeremia pia alikuwa anarejesha watu katika njia. Alikuwa mwana matengenezo, alikuwa anarejesha watu katika njia. Yeremia 6 na mstari wake wa 16 inasema
6:16 kitabu cha Yeremia.
Ubarikiwe.
Iko pale.
Anasema ya kwamba manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu walikuwa na matengenezo. Sema tusikie.
Bwana asema hivi, Simameni katika njia kuu,
Na anasema nini? Watu wanafaa kusimama kwenye njia kuu, mkaone,
mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani.
Mami, unafaa kuuliza habari za mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema?
Wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo,
mpate kwenda katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Kuna wengine ambao walisema Ati wamefanya nini?
Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Wamekataa. Hata baada ya Yesu kuambia rudini katika njia kuu, mkaone, kisha muulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema? Mbona ikiwa Sabato Mungu aliweka, mbona watu leo wanafanya ibada Jumapili? Najiuliza, ikiwa Mungu amesema msio na miungu mingine ila mimi, imekuwaje Mungu akona nafsi tatu?
Kwani mimi ni nafsi tatu? Unarudi unajiuliza, wapi mapito ya zamani? Wapi watu waliteleza njia? Lakini wale ambao wanasema hatutaki kwenda katika njia hiyo, 7:4 hapa hapo Yeremia.
Inasema 7:4 kitabu cha Yeremia.
Mungu akasema hivi,
Msimtumainie maneno ya uongo.
akawaambia ninyi, ninyi maana mmekataa, mmesema tutaki kwenda katika njia hiyo, msitumaini maneno ya uongo.
Msimtumainie maneno ya uongo.
Mkisemaje?
Mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana,
Nini? Ati anasemaje? Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana.
hekalu la Bwana ndio haya.
Msitumaini maneno ya uongo mkisema hii ndio kanisa la Mungu, hii ndio kanisa la Mungu. Kanisa haiwezi kuwa Babeli, hii ndio kanisa la Mungu. Msitumaini maneno ya uongo. Mungu anasema. Kwa hivyo watu wakikataa kurudi katika njia, waulize mapito ya zamani, waulize wapi njia iliyo njema, waende katika hiyo njia. Wakisema sisi hatutaki, msibaki mkisema hii ndio kanisa la Mungu. Msibaki mkisema hivi. Ni nini mtabaki mkisema, lakini Mungu hayuko hapo. Maana Mungu wa pekee wa kweli, msomaji.
Naam.
Wakati Yohana Mbatizaji anainuliwa kama mwana matengenezo, alijua kwamba watu wameondokea Mungu wa kweli. Ndio maana Mungu anainua wana matengenezo akijua watu wameondokea Mungu wa kweli, wameondokea pia ibada ya kweli. Luka 1
Kitabu cha Luka 1
16, barikiwa.
Kitabu cha Luka 1:16.
Kwa hivyo ninataka kupiga hatua kidogo kisha niingie kwenye wana matengenezo pia. Soma hiyo.
1:16 kitabu cha Luka.
Inasema safi.
Niko pale, inasema Na wengi katika Waisraeli,
Yohana Mbatizaji, maandiko anasema na wengi katika Israeli
atawarejesha kwa Bwana Mungu wao,
na wengi katika waadhimisha Sabato atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Ina maana ya kwamba Waisraeli walikuwa wameacha Bwana Mungu wao. Kweli ama uongo?
Kweli.
Je, leo watu wameacha Bwana Mungu wao? Wamemwacha. Wameacha Bwana Mungu wao. Huyo Mungu tunafaa kurejeshwa kwake. Wakorintho wa kwanza 8. Hebu soma 6 usikie. Watu wameondokea Bwana Mungu wao. Ndio maana Yohana Mbatizaji akiwa mwana matengenezo alikuwa anarejesha watu kwa Bwana Mungu Ina maana ya kwamba watu walikuwa wameanza kuondokea Bwana Mungu wao.
wao.
Soma hiyo. Na watu walikuwa
Wakorintho wa kwanza 8:5.
Inasema Anza 5.
8:6. 8:5 inasema Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
safi. Kuna wale ambao wanaitwa miungu, miungu ndio,
ama mbinguni ama duniani,
wao wako mbinguni ama wako duniani,
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi.
Kuna miungu wengi na mabwana wengi, usidanganyike. Miungu ni wengi na mabwana ni Wao wako wapi?
wengi, Mbinguni Duniani.
ama wapi? Teremka nandi.
Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
lakini kwetu sisi Ati
Mungu ni mmoja tu Baba.
aliye Lakini wale ambao wanaamini utatu, wanaamini miungu, wangebadilisha hii andiko, waandike aje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye
Baba, Mwana na Roho.
Hiyo Biblia inasema hivyo?
Na hapana.
Lakini kuna watu ambao wanasema Mungu ni mmoja aliye nani?
Aliye Baba.
Nani? Kuna watu, si Biblia sasa, wanasema
Mungu mmoja Baba, Mwana na Roho.
aliye Lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye Kwa hiyo tunarejesha watu kwa Mungu mmoja aliye Kwa hiyo tukisikia mtu akisema Mungu ni mmoja, ni Baba, Mwana na Roho, tukubaliane naye ama tukatane naye?
Baba. Baba. Tukatane naye.
Lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye nani?
Baba.
Kumbe si Baba, Mwana Teremka na andiko.
na Roho. Inaendelea kusema ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
safi, vitu vyote vimetoka kwa huyo Mungu mmoja aliye Baba,
nasi tunaishi kwake,
nasi tunaishi kwa huyo Mungu mmoja aliye Baba.
Yuko na Bwana mmoja,
na huyu Mungu mmoja hako na
Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Bwana mmoja ni Yesu. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja aliye Baba, kuna Bwana mmoja aliye Yesu Kristo. Pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Na hivyo wana matengenezo wanarejesha watu kwa Bwana Mungu wao aliye mmoja ambaye ni Baba. Mungu mmoja aliye nani?
Baba.
Aliye Baba. Ndio maana ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Sons and Daughters of God, And Daughters of God, inaandikwa SD, ukurasa wa 58 ubeti wa pili, usisome. Inakwambia kwamba Father and Son alone are to be exalted, ya kwamba Baba na Mwana pekee ndio wanafaa kufanya nini? Kutukuzwa peke yao. Baba na Mwana peke yao ndio wanafaa kutukuzwa. Lakini leo kuna watu wanatuambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wewe unamuona Roho Mtakatifu ati ni Mungu? Huyu ni Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Nasikia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ati tukienda mbinguni tutapata viti tatu. Baba ameketi, Yesu Mwana ameketi, na Roho Mtakatifu ameketi, wote watatu wameketi. Na Yesu anatuambia Roho ana mwili na ana nyama. Nashangaa mwenye ana mwili ataketi aje? Lakini yeye Mungu Baba anaketi mzee wa siku. Danieli 7:9 anaketi. Danieli 7:9. Yesu naye anakuja kwa mzee wa siku, Danieli 7 mstari wa 13 na 14.
Inasema,
Usisome. Mzee wa siku ameketi, viti vinapangwa. Wacha hata hivi nipo Ufunuo 22 uone. Lakini roho ina mwili na ina nyama, itaketi aje? Roho ataketi aje? Na ana mwili na nyama. Kwanza soma hiyo Ufunuo 22. Uniambie kana viti kama viti. Ufunuo 22 soma moja. Uniambie kama uone kama kuna kiti cha Roho Mtakatifu mbinguni, kiti amekalia.
Ufunuo 22:1 inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Soma. Safi. Nipe habari. Ndiyo. Kumbe kuna kiti cha enzi cha nani na cha nani?
Cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Wapi cha Mungu Roho?
Mteja.
Ni mteja, hakuna. Hicho ni shetani ametengenezewa kiti, maana shetani alisema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Mwenye alikuwa anataka kuongeza kiti cha tatu atengeneze utatu mbinguni ni shetani, na amefaulu kudanganya watu kwa akili zao. Kuna viti tatu mbinguni, akiweka chake. Watu wamedanganyika na wana habari. Shetani alitaka kuweka kiti cha tatu kiwe chake shetani, na amefaulu kudanganya watu kwa akili zao. Kuna viti ngapi?
Tatu mbinguni.
Wapi? Hiyo ni uongo, amewadanganya watu. Soma mstari wa 3 usikie.
Inaendelea kusema, wala pata kuwa na laana yoyote tena,
Ndiyo, hapata kuwa na laana yoyote tena,
na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
na kiti cha enzi cha Mungu. Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Mwana Kondoo Yesu Kristo.
Mwana kondoo ni nani? Si Yesu ndiye anaitwa mwana kondoo?
Ndio
Yohana 1:29 maandiko yanasema, Yohana 1:29 maandiko yanasema kwamba Yohana akamwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa nani?
Mwana kondoo wa Mungu za ulimwengu
Anayechukua dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hivyo ni Yesu na Baba ambaye ndiye Mungu wanafaa kutukuzwa. Kwa nini Yesu atukuzwe kama Baba? Maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 5:22 na 23, Yohana 5:22, Yohana 5 mstari wa 22 na 23 inatuambia kwamba Baba amhukumu mtu yeyote, bali amemkabidhi mwana hukumu ili watu wote wamheshimu mwana kama vile anavyomheshimu Baba.
yote, Baba
Kwa hivyo Yesu anafaa kuheshimiwa sawa na Baba, anafaa kuheshimiwa, maana amepewa hukumu yote na nani? Na Baba yake.
na Baba
Ndio maana Mathayo 28:18 inasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia.
na duniani na Baba.
Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka na nani? Si baba yake. Si baba yake ndiye amempatia.
Naam,
Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 10:36. Yohana 10:36 Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia na kufuru, kwa maana nilisema ya kwamba mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu,
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Mungu wa Yesu ili aitwe Mungu ni kwa sababu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Kama vile mimi ni mwanadamu, kijana yangu ama mtoto wangu si atakuwa mwanadamu kama mimi?
Naam.
Maana amechukua asili yangu. Lakini kwani mtoto wangu atakuwa mimi, ndio mimi?
Hapana.
Hapana, itabaki mimi ni baba yake. Si ni ukweli?
Naam,
Kwa hivyo Mungu ni baba wa Yesu. Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Counsels for the Church, ukurasa 76. Ubeti wa nimesema 76, ubeti wa 5. God is the Father of Christ. Christ is the Son of God. Umeshika hiyo point?
Naam,
Ya kwamba Mungu ni baba wa Kristo. Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. To Christ has been given an exalted position. He has been made equal with the Father. Kwa Kristo amepewa cheo kilichotukuka. Mungu amemweka wawe sawa. Si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Kuna Mungu ambaye ndiye Baba. Yesu ni mwanao. Yesu akapewa cheo cha kutukuzwa na baba yake. Kama baba yake ampea cheo, ungeendaje? Wakolosai 1 ukisoma mstari wake ni ule wa 9 na Wakolosai 2:19 inatuambia kwamba hizo mbili, ya moja inatuambia kwamba ndani ya Kristo Yesu unakaa utimilifu wote wa nini? Wa uungu.
Wa Mungu.
Uungu. Fullness of God head. Na ingine nasema ilimpendeza Baba ili kwamba uungu wote, utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwana Kwa hivyo kama utimilifu wote Mungu angependeza utimilifu wote wake ukae ndani ya Baba, ukae ndani ya mwanao.
mwanawe.
Kama Mungu angependezwa utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwanao, mwanao angekuwa na uungu?
Hapana.
Kwa hivyo ni Baba ilimpendeza awe na mwanawe na utimilifu wote wa uungu ukae
ndani ya mwana.
Ndani ya mwanao. Ndio maandiko yanasema. Si ndivyo inasema?
Naam.
Lakini hakuna wakati ilimpendeza mwana utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya baba yake. Hakuna hiyo inasema. Kwa hivyo kuna baba ambaye ilimpendeza utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwana, ndani ya mwanao. Roho anaitwa Roho wa Mungu. Tulisoma kwenye kitabu gani? Warumi 8:9 inasema Roho wa Mungu ndio bado anaitwa Roho wa Kristo. Maana ukisoma Yohana 3:34 ni ya kwamba ilimpendeza Mungu ili kwamba ampatie mwanawe roho bila
kipimo.
Na ukiendelea 35 na 36 huko inakwambia kwamba vitu vyote Yesu alipokea kutoka kwa baba yake, alirithi. Na hakupokea tu. Desire of Ages 21 paragraph 1 inatuambia kwamba alipokea vitu vyote ili atupatie sisi. Desire of Ages 21 nafikiri paragraph 1 na paragraph 2 hapo utaona. Kwa hivyo Yesu alipopokea vitu vyote kutoka baba yake, alipokea ili atupatie, si hata alipewa roho ili atupatie sisi.
Naam.
Kwani alipowavuvia wanafunzi wake kawaambia pokeeni nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Ni mtu alitoka ndani yake akaingia ndani ya mitume, si ndio?
Hapana.
Ni mtu anaonekana pa akachomoka ndani ya Yesu?
Hapana.
Hapana. Ni roho. Roho ikatoka ikaingia ndani ya wanafunzi. Kwa hivyo roho ni kitu ambacho inapeana, inaweza peana, si ndio?
Naam.
Sasa tunapiga hatua. Sasa niingie hapa kuonya wana matengenezo nao. Yesu amesema kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nipo mimi nanyi muwe Kwa hivyo Yesu aliahidi atarudi tena atukaribishe kwake, ili alipo na yeye na sisi tuweze kuwa pamoja naye.
mwepo.
Sio ni ahadi tamu, sio ni ahadi mzuri ya kwamba Yesu atarudi tena atukaribishe kwake.
Naam.
Makao mbali yenda kutuandalia. Kitabu ni kile cha Wakorintho, lakini usiende kule kwanza. Soma ni nzuri. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 9. Nione vile nitaingia niweze kuonya pia wana matengenezo wamepiga hatua ambayo haifai.
Wakorintho wa pili
Soma hiyo.
Wakorintho wa pili 2:9.
Wakorintho wa kwanza msomaji 2:9.
2:9.
Barikiwa.
Niko pale Wakorintho wa kwanza 2:9.
Barikiwa, inasema mambo lakini
Inasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona,
aje mambo ambayo jicho halijaona wala jicho halijasikia,
wala sikio haikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
hayajaingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio
mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao,
Mungu ameandalia wale ambao wanampenda Mungu, Wanaompenda Mungu.
wanampenda Mungu.
Kwa hivyo Mungu ametuandalia mambo ambayo yanaandaliwa wale ambao wanampenda Mungu. Je, sisi tunampenda Mungu? Ukisoma kitabu cha Ufunuo 21, hebu soma moja.
21.
21 inasema, Nambarikiwa.
21:1 Inasema hivi: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya
Yohana wa Patmo alipoangalia alionyeshwa mbingu mpya na nchi.
mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Nipe habari. Hii mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zitakuwa zimepita. Nipe habari.
wala hapana habari tena, bahari tena.
Hakutakuwa na bahari tena.
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Nikaona mji mtakatifu ndiyo utashuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupangwa kwa mumewe.
Kwa hivyo huo mji mtakatifu unateremka baada ya miaka 1000. Maana Ufunuo 20 kuanzia mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa sita, tunaona miaka 1000, miaka 1000.
1000.
Baada ya miaka 1000 mji mtakatifu Yerusalemu unashuka. Soma tusikie.
Inaendelea kusema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu,
Safi. Inasemaje? Na mimi ningetamani sana wakati ambapo maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu, niwe miongoni mwao. Soma tusikie.
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja na wao. Sijui kama mami, kama ni ungetamani sana ili kwamba maskani ya Mungu ikiwa pamoja na wanadamu, utakuwa mmoja katika wanadamu ambao watakuwa pamoja na Mungu. Soma tusikie msomaji.
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ndiyo. Atakuwa pamoja na wao. Ninatamani sana wakati ambapo nitakuwa pamoja na Mungu. Natamani sana. Ijapokuwa udhaifu wa mwanadamu, natamani sana. Lakini Yesu amesema kwamba atatupatia ushindi. Tunashukuru. Malizia andiko msomaji.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Hakutakuwa na mauti tena, wala hakutakuwa na maombolezo tena, wala kilio. Safi. Nipe habari.
Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Naye mwenye kuketi katika kile kiti cha enzi anasema,
tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Mungu anafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia,
Kwanza kutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na kuomboleza tena, hakutakuwa na kifo tena. Akaniambia, soma.
andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Ndiyo, hii maneno ni amini na ni kweli. Ni kweli watu wa Mungu, ni kweli. Tunafaa tutamani sana wakati ambapo kutakuwa hivyo. Kifo kitakuwa kiko tena, hakutakuwa na huzuni tena, hakutakuwa na kilio tena. Tutaishi kwa furaha mpaka Mungu mwenyewe atatupanguza machozi.
Machozi.
Maandiko yanasema tunafaa kuwa na tamaa sana ya wakati huo. Lakini kusikiza Yesu si ameahidi atarudi.
Naam.
Lakini leo kuna hatari kubwa ya kuhusiana na kurudi kwa Yesu. Wengi watafanya, na sana sana wana matengenezo watafanya watu wengi waone mambo ya Mungu ni uongo. Kwa njia gani? Nipe kitabu cha Mathayo 26, 24 samahani, nipe 36. Ndio nikuonyeshe kila ambacho nataka kuonyesha.
Mathayo 24
Naam.
24
36 msomaji.
36.
Barikiwa.
Niko pale, inasema,
Twende. Mathayo 24:36.
walakini habari ya siku ile
Yeah. Yesu anasema lakini, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna anayeijua.
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni,
Anasema hata malaika walio mbinguni wala hata mwana mwenyewe
wala mwana, ila Baba peke yake.
ila Baba peke yake. Kuna wengine wanasema, wanajiuliza hata mwana ajui. Hata mwana ajui. Na wengine wanasema hiyo andiko labda, lakini nenda 13:32 kitabu cha Marko. Ninapotoa nukuu moja hapa nataka kuisoma.
30
13:32 kitabu cha Marko.
13:32 Marko.
Ubarikiwe.
Niko pale,
Safi.
inasema 13:32 kitabu cha Marko.
Marko ndio.
Walakin habari ya siku ile na saa ile,
Habari ya siku ile na saa ile
ile hukumu ile hakuna ijuae,
hakuna mwenye kuijua,
Hata malaika walio mbinguni,
Hata malaika walio mbinguni hawajui, wala mwana, ila Baba peke yake ndiye anajua.
wala mwana, ila Baba.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Na Yesu alisema hivyo. Sasa hata ukirudi kwa King James inasema bado hivyo, hiyo Marko. Kwa pamoja?
Naam.
Kuna sababu ni kwa nini Yesu alisema hivyo, ya kwamba ni Baba peke yake anajua. Na ndio nataka kutoa nukuu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Nataka kusoma Desire of Ages ukurasa wa 632 ubeti wa 4. Ndio nataka kusoma. Lakini kabla sijaisoma, msomaji,
Naam.
si umesoma hiyo?
Naam.
Nipe Matendo ya Mitume 1.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1, nataka kuitafsiri hii Kiswahili.
Matendo ya Mitume 1, moja ngapi mwalimu?
6 ni nzuri.
1:6.
Na safi.
Niko pale nasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
Ndiyo. Wakamuuliza wakasema, huu ndio wakati ambapo nakusudia kurudishia Israeli nini?
Ufalme?
Wakauliza wanafunzi wa Yesu. Yesu akawaambia nini?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Nini? Si, rudia.
Si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba alivyoyaweka katika mamlaka yake,
Hiyo si kazi yenu wala ndiyo Baba aliyoweka katika mamlaka yake. Kwa hivyo kuna majira na nyakati ambazo Baba ameweka katika majira, katika mamlaka yake, na hivyo sisi hatuhitaji kujua kile ambacho Mungu ameweka katika mamlaka yake ambaye ni Baba.
mamlaka yake mwenyewe.
Kwa pamoja, eh?
Naam.
Na ndio maana Yesu aliwakanya wanafunzi wake. Hiyo si wao hawafai. Kuna wakati ambapo Mungu ameweka katika mamlaka yake na hatuhitaji kujua. Kwa pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Na hivyo ndio nataka nisome hicho kitabu ambacho kinaitwa The Savages. Natumai watu watanielewa. Inasema, lakini siku na saa ya kuja kwake Kristo hajafunua. Ati hajafanya nini?
Hajafunua.
Hajafunua. Aliwaambia wanafunzi wake wazi wazi kwamba yeye mwenyewe hangeweza kujulisha siku wala saa ya kutokea kwake mara ya pili. Angekuwa na uhuru wa kufichua ili kwa nini alihitaji kuwasihi kudumisha mtazamo wa kutarajia daima. Kuna wale wanaodai kujua siku na saa ya kutokea kwake Bwana wetu. Wanabidii sana katika kuchora ramani ya siku zijazo, lakini Bwana amewaonya juu ya ardhi wanaoikalia. Wakati halisi wa ujio wa pili wa mwana wa Adamu ni fumbo la Mungu. Ati ni fumbo la nani?
La Mungu.
La Mungu. Hatuhitaji kujua kwa sasa, hatuhitaji. Kwa pamoja watu wa Mungu, hatuhitaji kujua.
Naam.
Kwa hiyo ni hatari kubwa wakati ambapo watu wanasema Yesu tunaona ni kama anaweza rudi 2032, 2040, 2031, 20, ni makosa na ni hatari. Tuko pamoja watu wa Mungu? Aha. Nataka kutoa nukuu nyingine. Kwa hivyo wana matengenezo wanafaa kujihadhari sana kusema Yesu anarudi wakati fulani. Events. Last events ndio kifungu ambacho nataka nisome. Haya, inasema hivi: we should watch and work and pray as though this were the last day that would be granted us. Ya kwamba tunafaa kukesha, tunafaa kufanya kazi na kuomba kana kwamba ndio siku yetu ya mwisho tumepewa duniani. Hii inamaanisha kwamba tunafaa kuwa tumejiandaa kila siku. Yaani kila siku kuomba kwako, chochote ambacho unafanya unafaa ufanye kana kwamba hii ndio siku pekee umepewa kuishi duniani. Umenipata hapo?
Naam.
Lakini hakuna mahali tumeambiwa Yesu Tuseme Yesu anakuja 2027 ama anakuja 2030 ama 2031 ama 2040 ama 2050, tuko pamoja eh? Lakini tunafaa kuishi kana kwamba hii siku peke yake ndio tumepewa.
Amen. Tumepewa.
Kwa nini? Si hata mtu anakufa, si ndio?
Naam.
Ukikufa utakufa ukiwa upande gani? Wa Yesu ama wa Shetani? Leo watu wanataka kufanya mambo na misisimuko, wanajisahau ya kwamba sisi ni mavumbi, si ndio? Kwa hivyo Mungu anataka tuishi kana kwamba Yesu anarudi nini? Hata leo tu. Tuko pamoja eh? Kana kwamba hii ndio siku pekee tumepewa.
Naam. Tumepewa.
Hiyo ndio pointi moja nilikuwa nataka niweze kuleta. Nipe kitabu cha Mathayo.
Mathayo,
Nipe kwanza Luka 12.
Luka 12,
Nipe 33.
Luka
Yesu angependa tuweze kukaa kana kwamba Yesu anarudi hata leo.
12:33.
Tuishi kana kwamba ni hii siku peke yake ndio tumepewa, hivyo ndio tunafaa kuishi. Lakini nataka tusikize kwa makini. Tusikize kwa makini kwa habari ya kuseti muda kwanza, kuseti muda. Kuseti muda. Kwa hivyo tunafaa kuishi kana kwamba Yesu anarudi leo, ama kana kwamba leo ndio siku ya mwisho tumepewa kuishi.
Tumepewa.
Kwa pamoja eh?
Naam.
Haya, anipe hiyo 12:35 kitabu cha Luka inasema.
Inasema hivi: viuzeni vyenu na vyo vimefungwa, viuzeni vyenu,
Safi. Viuno msomaji.
viuno vyenu na vyo vimefungwa,
Na viwe tunaambia kwamba viuno vyetu na viwe vimefungwa
na taa zenu ziwe zinawaka,
na taa zetu ziwe zinawaka,
nanyi wenu kama watu wanaomngojea Bwana wao,
nasi tuwe kama watu wanaomngojea Bwana wao.
Bwana wao
Tuwe kama watu wanaomngojea Bwana wao.
wao
Kwa hiyo tunafaa kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Tunafaa kuwa tayari wakati wote. Tuwe kama watu wanaongojea Bwana wao. Malizia andiko msomaji.
atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha, wamfungulie mara.
Ndiyo. Ndiyo. Nipe habari.
Heri watumwa wale ambao bwana wao hajapata wakuta wamekesha.
Ndiyo. Ndiyo.
Amin nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na akija zamu ya pili
Atulia pale. Kwa hivyo Yesu angependa tuweze kuwa tayari.
tayari.
Tuweze kuwa tayari. Yesu angependa tuweze kuwa tayari. Kitabu ni kile cha Mathayo 24:44.
24:44.
Yesu angependa wakati wote tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwake. Lakini tusianze kuambia watu mimi naona ni kama Yesu anarudi 2025, kwa hivyo anza kuuza vitu, jifiche, enda huko ukaingia na huko kwa kichaka. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu watatusikiza hiyo ujumbe wetu. Kuna mwenye atatusikiza?
Hapana.
Hata chifu ataanza kukutafuta. Na hii ni kanisa gani? Ni ile ya Mackenzie ama kusoma kwanza hiyo ndio nikuje vizuri.
Kwa sababu Mathayo 25 24:44.
Twende.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Yesu anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari.
tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani
Kwa nini? Kwa sababu kwa saa ama katika saa msiyodhani.
mwana wa Adamu yuaja,
Tulia. Kwa hivyo tunafaa kujiweka tayari wakati wote, maana kwa saa tusiodhani mwana wa Adamu anafanya nini?
yuaja.
Yuaje. Saa ambayo tudhani. Sasa unaweza kuwa unajua Yesu atakuja 2027 na ukue unajua ukue ati Yesu anakuja kwa saa usiodhani. Utasema wacha nikae vile nataka saa hii, ikifika 2027 hivi kiingia hivi pa ninajifanya mzuri kabisa, hata siwezi kufanya kitu kibaya, ninaambia Mungu nisamehe sasa. Hii itakuwa watu wataenda mbinguni wale ambao kwa wamejiandaa kwenda. Na Mungu hawezi kudhubutu kitu kama hiyo. Tuko pamoja eh? Mungu hawezi kudhubutu ya kwamba watu waende mbinguni ambao hawakuwa wamejiandaa.
Naam.
Walibebwa na msisimuko. Mungu hataki watu wabebwe na msisimuko. Alafu ukifika huko uanze kuona na nimekuja mahali sikustahili. Unajua Mungu hataki tuende mahali hatukustahili. Maana ikiwa bado uko na wizi ndani ya moyo wako, ni kwa vile umesikia Yesu anakuja next year, unasema hii afadhali nijifanye, wache niache wizi, Nitubu, niambie Mungu nisamehe ile wizi yote nimefanya, alafu kisha uingie mbinguni. Ukiingia huko kumbe mwizi kutoka kwa damu kwa moyo wako. Ukiingia huko uanze kung'oa dhahabu zenye ziko huko na lulu. Unaona ile balaa?
Balaa sana.
Sema hey, wacha nitengeneze moyo wangu. Na saa hizi unasema unatengeneza moyo wako, wewe ni shahidi ya kabisa ya kwamba hata ndani ya moyo wako kuna mtu fulani umekaa ukichukia, hutaki kumuona. Sasa ukienda mbinguni umuone huko, utasikia vizuri?
Hapana.
Utasikia vizuri na yeye. Kwa hivyo Mungu hataki watu waende mbinguni na msisimu.
Na msisimuko.
Sikia hii. Sikia hii. Nasoma kitabu kinaitwa Last Events, ukurasa wa 34 ubeti wa pili. Inasema God gives no man a message that will be 5 years or 10 years or 20 years before this earth history shall close. Mungu hajapea mwanadamu yeyote ujumbe ambao unasema miaka 5 ama miaka 10 ama miaka 20 imesalia ndio historia dunia hii ifungwe. Mungu hajapeana ujumbe kama huo wa kusema hii dunia imebakisha miaka 5 historia ni dunia ifungwe. Tuko pamoja eh?
Naam.
Mungu hajapeana ujumbe kama huo ati dunia, historia dunia inafungwa baada ya miaka 5 ama miaka 10 ama miaka 20 20.
20.
Hakuna mtu amepewa ujumbe kama huo. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Mungu hajapeana ujumbe kama huo. Inaendelea kusema He will not give any living being an excuse for delaying the preparation for his appearing. Yaani Mungu angekubali kupea kiumbe chochote ambacho kinaishi ama mwanadamu excuse ama atoe udhuru wa kusema ya kwamba sikupewa nafasi ya kufanya nini, ya kujiandaa. Kwa hivyo Mungu anataka
Tujiandae.
tujiandae. He would have no one saying as did the unfaithful servant, my Lord delayeth his coming. For this leads to reckless neglect of the opportunities and the privileges given to prepare us for that great day. Ya kwamba Bwana angependa ili mtu aseme kama yule mtumwa ambaye hakuwa mwaminifu, ambaye anasema bwana wake amekawia kurudi. Kwa maana hiyo ingechangia watu waishi bila kujali.
Kujali.
Lakini si ametupatia vitu za kutosha. Yesu amekaribia, si ndio?
Naam.
Lakini ametuambia tuseme ni mwaka gani anakuja?
Hapana.
Hapana, hajatupatia hiyo. Naomba nisome ni kwingine hiyo hiyo tu, Last Events. Last Events. Naomba nisome ukurasa wa 35 beti wa pili. Inasema, wacha niweke Kiswahili itakuwa vizuri, si ndio? Kama nisome tu Kiingereza. Eh? Niweke Kiswahili, si ndio? Asante. Wacha niweke Kiswahili. Nasema hivi, Last Events page 35.2 paragraph 2. Inasema siku zote kutakuwa na mienendo ya uongo na watu wa uongo. Kutakuwa na mienendo ama makundi ya uongo na kishupavu, fanatical, inayofanywa na watu katika kanisa wanaodai kuwa wanaongozwa na Mungu. Ati wanadai wanaongozwa na nani?
Na Mungu.
Wale ambao watakimbia kabla ya kutumwa na watatoa siku na tarehe ya kutokea kwa unabii ambao haujatimizwa. Tutasema jambo fulani Sunday law itatimia 2025. Unaona vile wanasema 2027 kutafanyika hivi. Wengine walitokea wakawa wanatuambia walikuwa wanaitwa Elijah 2022, walikuwa wamesema Yesu anarudi 2022. Sunday law itawekwa 2020. 2020 ikapita, Sunday law iliwekwa.
Hapana.
Wako wapi saa hii? Wakasema Yesu anarudi 2022, wakajiita Elijah 2022. Yesu hajarudi 2022. Sasa ni 2024. Wako wapi sasa? Walirudi kwa dunia hata wengine, kwa maana waliona hiyo ambacho walioaminishwa ni uongo.
Ni uongo.
Sasa sikiza hatari. Inasema adui anafurahi. Ati anafanya nini?
Anafurahi.
Anafurahi watu wakisema hivyo, anafurahi kuwafanya wafanye hivi, kwa kuwa kushindwa kwao mfululizo na kuongoza kwenye mistari ya uongo husababisha kuchanganyikiwa na kutoamini. Unaona vile inasababisha. Kwa hivyo tukianza kuseti time ama kuweka wakati, kwa aidha unabii fulani utatimia mwaka fulani, mwaka fulani kutafanyika hivi, kuna hatari yake ya kwamba isipotimia kutakuwa na kuchanganyikiwa na kutoamini. Inaitwa confusion and unbelief. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Watu wataishia kuchanganyikiwa na kutokuamini, watasema mlituambia Sunday leo itawekwa 2022 ama 2025, injawekwa, si nyinyi ni waongo?
Kutokuamini.
Si watasema nyinyi ni waongo? Sisi tunafaa kusoma unabii vile ulivyo bila kuongeza maneno yetu, maneno yetu.
Maneno yetu.
Naomba nisome ingine. Last Events page 36 paragraph 1. Our position has been one of waiting and watching with no time proclamation to intervene between the close of prophetic periods in 1844 and the time of our Lord's coming. Ya kwamba msimamo wetu imekuwa ni ule wa kusubiri na kukesha, ule wa kungojea Yesu na kufanya nini?
Na kukesha.
Na kukesha. Huo ndio ujumbe wetu, bila kuweka wakati. Baada ya kutoka mwaka 1844 mpaka Yesu kurudi, hatufai kuweka wakati hapo ya kwamba Yesu atarudi muda fulani, maana jumbe zote za kiunabii za unabii ama wakati wa kiunabii ziliisha mwaka wa 1844.
4.
Kutoka hapo hatufai kusema Yesu atarudi mwaka fulani ama mwaka fulani kutafanyika hivi. The people will have no another message upon definite time after this period of time reaching from 1842 to 1844. There can be no definite tracing of the prophetic time. The longest reckoning reaches to the autumn of 1844. Yani baada watu wa Mungu hatakuwa na ujumbe mwingine ambao unahusiana wakati kamilifu wa jambo fulani. Tuko pamoja eh?
No.
Ya kwamba baada ya muda ambao ulitoka mwaka 1842 to 1844, katikati ya mwaka, muda wa wakati ama wakati wa kiunabii ambao ulitimia 1842 to 1844, kutoka hapo hakutakuwa na wakati mwingine wa kiunabii. Wakati ambao ulikuwa ni mrefu kabisa wa kiunabii ulikuwa unafaa kuishia mwaka wa 1840.
4.
Baada ya 1844 time no longer, hakuna muda zaidi. Ufunuo ngapi? 10 mstari wake wa 5 na wa 6. Time no longer, hakuna wakati tena, hakuna wakati mwingine wa kiunabii baada ya 1844. Hakuna wakati mwingine wa kiunabii wa kusema kuna wakati wa kiunabii unafaa kutoka muda huu mpaka muda
Muda huu.
Nasoma hiyo kitabu tu na nataka kusoma kitabu kingine hicho hicho tu, ukurasa wa 39 ubeti wa kwanza. Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his church, then will come to claim them as his own. Kwa hiyo tufai kuanza kusema Yesu anakuja muda fulani ndio watu waanze kusisimuka na kusema hii Yesu amekaribia, tuende tukajifiche na mambo kama hayo. Tuko pamoja eh?
Naam.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, siko mbali na kumaliza. Watu wa Mungu tunafaa kujiandaa, lakini hatufai kuweka muda wa kurudi kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Tunafaa kujiandaa, na ni wakati ambapo tabia ya Mungu na tabia ya Kristo Yesu itadhihirishwa kikamilifu ndani ya kanisa lake. Yesu anarudi. Ina maana ya kwamba ndani ya kanisa la Mungu bado hatujadhihirisha tabia kamilifu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tunangojea nini? Mungu atusaidie tudhihirishe tabia kamilifu ya Yesu Kristo ili Yesu arudi kutuchukua tuende nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Sasa naomba nisome nukuu ingine kwenye kitabu kinaitwa Maandiko ya Awali, Early Writings page 75 paragraph 1. Na nafikiri hiyo ndio nilitaka kusoma ile wakati kisha nikawa nimepotea kidogo. Early Writings page 75.1.
Early Writings, page 75, doti paragraph 1. Maandiko ya awali ukurasa 75 ubeti wa kwanza inasema hivi: The Lord has shown me, ama wacha niweke Kiswahili, Bwana amenionyesha. Aje niweke Kiswahili ndio tuweze kusoma pamoja. Bwana amenionyesha kwamba ujumbe wa malaika watatu lazima uende na kutangazwa kwa watoto wa Bwana waliotawanyika, lakini haupaswi kuwekwa wakati, haufai kuwekewa wakati. Niliona kwamba wengine walikuwa wakipata msisimuko wa uongo unaotokana na wakati wa kuhubiri, lakini ujumbe wa malaika watatu una nguvu zaidi kuliko wakati unavyoweza kuwa. Niliona kwamba ujumbe huu unaweza kusimama kwenye msingi wake na uhitaji muda kuimarisha, na kwamba itakwenda kwa uwezo mkuu, yaani ujumbe huu utaenda kwa uwezo mkuu na kufanya kazi yake, na itakatiliwa, itamalizwa kwa ufupi katika haki. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani should not hang on time. The Lord has shown me that the message of the third angel must go and be proclaimed to the scattered children of the Lord, but it must not be hung on time. I saw that the some were getting a false excitement arising from preaching time, but the third angel's message is stronger than time can be. I saw that this message can stand on its own foundation and needs not time to strengthen it, and that it will go in mighty power and do its work and will be cut short in righteousness. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu, hatufai kuwekea muda ati Yesu anarudi muda fulani, alama mnyama itawekwa muda fulani. Hapana, hatufai kusema hivi. Sasa hiyo ni hatari ya kwanza ambayo inatahadharisha wana matengenezo. Hatari ya pili ni hii, alafu nimalize. Hatari ya pili ni gani? Kuna watu ambao, nipe kitabu cha Luka 19:13. Kuna watu ambao wanafikiria hivi, naomba niende pale.
19:13.
Naomba niende kwa nukuu ambayo nataka kumalizia nayo.
19:13 kitabu ni cha Luka.
Na mbarikiwe.
Inasema akaita watu 10 katika watumwa wake,
Akaita watu 10 katika watumwa wake,
akawapa mafungu 10 ya fedha,
akawapa mafungu 10 ya fedha,
akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
akawaambia fanyeni biashara hata nitakapofanya nini?
Nitakapokuja,
Nitakapokuja. Hata nitakapokuja. Fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kwa hiyo Yesu anasema tufanye kazi hata atakapo.
atakapokuja.
Sasa nani amesema ya kwamba leo watu waende mahali wakajifiche na wasifanye kazi? Hiyo ujumbe inatoka wapi? Sasa naomba usikize, maana leo kuna watu ambao wanasema tunafaa kutoa watu shule, Yesu amekaribia kurudi, na kwa sababu amekaribia kabisa hata hakuna haja ya masomo. Si kuna watu wanafanya hivi, wanaambia watu hakuna haja ya nini?
Naam. Ya masomo
Ya masomo. Nikuulize, nani ataamini hiyo ujumbe kama hiyo?
hakuna.
Na si watasema nyinyi ni makenzi wengine,
Naam.
mnataka kupeleka watu Shakahola, mnatoa watoto wa shule, mnawaambia hakuna haja ya kusoma, maana Yesu amefanya nini?
Amekaribia,
Amekaribia. Naomba unisikize na naomba nitoe nukuu, naomba tusikize kwa makini. Naomba nitoe kitabu kinaitwa Last Day Events. Last Day Events. Leo kuna watu ambao wanasema hakuna hata haja ya kufanya biashara, maana alama mnyama iko karibu na Yesu amekaribia.
kwa karibu.
Hiyo pesa ni ya kazi gani? Watu wa Mungu, si tunahitaji hata kuhubiri? Kwani tunahubiri tukitumia nini?
Naam. Pesa
Hebu angalia. Si tunahitaji kuweka mikutano ya Injili?
ndio.
Tunaweka tukitumia nini? Si tunahitaji pesa ya kuweka mikutano ya Injili?
Naam.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sikiza. Naomba nitoe Last Day Events. Last Day Events.
Na naomba nitoe ukurasa wa nianzie 70 na ngapi? Haya, wacha nifungue kwanza ndio nikwambie. Aha, nataka kusoma Last Events page 76. Nataka kuanzia paragraph 2. Inasema, Christ says, occupy till I come. Fanya kazi hata nitakapo kuja.
Kuja.
It may be but a few years until our life's history shall close, but we must occupy till then. Na tunafaa to occupy till then.
Yeah.
Tunafaa kufanya kazi, tunafaa kufanya hata biashara mpaka wakati huo. Naendelea kusema 76.3 inasema Christ would have everyone educate himself to calmly contemplate his second appearing, or are to search the word of God daily and but not neglect present duties. Tunafaa kuangalia maandiko anasema nini, si ndio?
Naam.
Na tunafaa kuchunguza maandiko kila siku, lakini hatufai kupuzilia mbali kazi zetu za kila siku, za kila siku.
Za kila siku.
Umeshika hiyo point?
Naam.
Inaendelea kusema Christ declared that when he comes, some of his waiting people will be engaged in business transactions. Watakuwa katika biashara, watakuwa katika kazi.
Biashara.
Kwa hivyo tunahitaji tuwe katika kazi zetu. Some will be sowing in the field, others reaping, gathering harvest, others grinding the mill. It is not God's will that his elect shall abandon life's duties and responsibilities and give themselves up to idle contemplation, living in a religious dream. Ni tafsiri hiyo Kiswahili. Tunaambia kwamba, usikize iko makini, si mapenzi ya Mungu ya kwamba wale ambao ni wateule wake waachane na kazi za maisha haya na majukumu ya maisha haya na wajipatie katika kukaa bila kufanya chochote, wakiishi katika ndoto ya kidini. Kumbe watu wanaweza ishi katika ndoto ya kidini,
Naam.
na Mungu hataki tuishi katika ndoto ya nini? Ya kidini. Eti kukaa hivi, hakuna haja hata kufanya kazi, hata hakuna haja hii biashara naona nifunge, niuze kila kitu, nikae hivyo, niende nikae huko huko kwa msitu. Maana hata Yesu amekaribia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu kama hizo Mungu anasema tufanye hivi. Tuko pamoja eh?
Amen.
Na hiyo si ujumbe wetu, hata ingawa sisi ni wana matengenezo na kuna hata wana matengenezo wengine ambao wameamua hivyo. Sisi hiyo si ujumbe yetu, tueleweke kwamba watu wauze vitu zao waende wakakae huko kwa msitu, wamekuwa wamejificha, watoe mpaka watoto shule wakakae na wao huko kwa msitu. Hiyo ni ujumbe wetu?
Hapana.
Si ujumbe wetu. Naomba nipige hatua. Kurasa nafikiri wa 70 na ngapi mtumishi, nilikuwa nimekwambia 79 hapo. Ubeti wa 4. Naomba nisome ile na usikize kwa makini, hii ni ya muhimu. Some may say, if the Lord is coming soon, what need is there to establish schools, sanitariums and food factories? What need is there for our young people to learn trades? Umesikia hiyo nukuu vile imesema? Ati na kuna watu ambao watatokea. Kuna watu ambao watasemaje? Ikiwa Bwana amekaribia kurudi, kuna haja gani ya kufungua mashule? Kuna haja gani ya kuwa na sanitariums? Sanitariums ni kama hospitali, lakini hospitali ambazo zinatumia vitu natural kwa ajili ya matibabu. Kwa pamoja, eh? Kutumia vitu vya asili kwa ajili ya matibabu, vyakula, mazoezi na vitu kama hizo, na watu wanarudi wakiwa wamepona.
Matibabu,
Inaitwa sanitariums.
Pamoja. Kuna haja gani ya kuweka food factories ama mitambo ya kusiaga vyakula?
Vyakula.
Kuna haja gani ikiwa Yesu amekaribia? Kuna watu wanauliza hivi. Kuna haja gani ya vijana wetu kwenda kusoma hata kujifundisha kazi za ufundi? Kuna haja gani? Kuna watu ambao wameamua hivi. Kuna haja gani ya kwenda kusoma? Kuna haja gani? Si unaona Mungu amekataa? Watu wa Mungu, tusijiingize hapo. Kwa pamoja watu wa Mungu, na usikize kwa makini.
Naam.
Tusijiingize hapo, tusijiingize hapo. Watu wa Mungu, tusijiingize hapo. It is the Lord's design that we shall constantly improve the talents He has given us. We cannot do this unless we use them. The prospect of Christ's soon coming should not lead us to idleness. Ati kwamba Yesu anakaribia kurudi ama amekaribia kabisa kurudi, haifai kutufanya tukae idle. Ati hakuna kitu tunafanya, tunakaa tu. Kuna kitu tunafanya, haitupaswi kabisa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitupaswi kufanya hivi. Instead, it should lead us to do all we possibly can to bless and benefit humanity. Badala yake, tukiona Yesu amekaribia, tunafaa kufanya chochote ambacho ni kizuri, ambacho kitakuwa faida kwa ajili ya wanadamu wenzetu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Mpaka wakati wao wenyewe ndio watatuambia hakuna kununua wala isipokuwa kuna alama mnyama.
Kuuza
Hiyo hauna lingine ila kuamua afadhali ni tii Mungu kuliko kutii wanadamu.
wanadamu.
Lakini kama haijafika hapo, tunahitaji watu wa Mungu tufanye kazi kana kwamba tunaishi dunia hii miaka mingi, lakini tunafaa kuishi dunia hii kana kwamba Yesu anarudi hata hiyo siku tu.
Kesho.
Lakini tukiingia ni mambo ya kufanya kazi, Yesu anasema occupy till I come. I come. Hebu hii niweke kwa Kiswahili. Wacha niweke kwa Kiswahili. Last Events page 80 paragraph 1. Last Events page 80 paragraph 1. Wacha niweke Kiswahili kisha niisome. Alafu naenda kumaliza. Watu wa Mungu ndio tunafaa kujiweka tayari, lakini tusianze vituko ambazo hata chifu anakushangaa. Ai, wewe unataka kupeleka watu Shakahola tena kama Mackenzie? Watu wanakushangaa. Ati unakaa ni kama uko peke yako, hauongei hata na watu, unakaa kwa msitu hivyo. Ati umeenda umetafuta shamba na huko unamejenga umekaa. Watu wanakushangaa. Hata uongeleshi watu. Si hata hao majirani wako wanataka kujua ukweli. Alafu uambie, nyinyi toeni watoto shule. Atakusikiza. Waambie jirani yako toa watoto shule. Watakusikiza na ile walisikia na Mackenzie. Watakusikiza?
Hapana.
Hawatakusikiza. Hiyo itakuwa ni yako. Kwa hivyo lazima tukue wise. Watu wa Mungu lazima tuwe na hekima, si ni ukweli?
Ni kweli.
Aha. Kazi kubwa lazima ifanyike ulimwenguni kote, na mtu yeyote asihitimishe kwamba kwa sababu mwisho umekaribia, hakuna haja ya juhudi maalum ya kujenga taasisi mbalimbali kama sababu itahitaji. Kama sababu itahitaji. Wakati Bwana atatuamuru tusifanye bidii zaidi ya kujenga nyumba za mikutano na kuanzisha shule na nyumba za usafi, yani zinaitwa sanitarium, na taasisi za uchapishaji. Kumbe tunafaa kuwa na taasisi pia za uchapishaji, tuchapishe hata vitabu, si ndio?
Naam.
Endelea kusema itakuwa wakati wa sisi kukunja mikono yetu na kumwacha Bwana afunge kazi. Lakini sasa ni fursa yetu ya kuonyesha bidii kwa Mungu na upendo wetu kwa wanadamu. Tutaonyesha upendo kwa wanadamu kwa njia gani? Tunafaa kujenga sanitariums.
Wale ambao ni wagonjwa tunaelekeza huko, wanarudi kama wamepona na wamemjua Yesu na wamemjua Mungu wa kweli na wamejua sabato ya kweli. Hizo sanitarium zitakuwa. Leo tunafaa tuweke shule na hata ikiwezekana za kiufundi, za kufundisha watu ufundi. Tunachukua hata machokora tunaweka huko, akitoka huko hata maskini tunaweka huko, akitoka hapo anatoka amejua Mungu wa kweli na ako na kitu anaweza fanya, anajua kutengeneza hata meza kama hii, anaweza tengeneza meza na uze na apate pesa. Anajua hata kutengeneza stima, anaweza itwa aende atengenezee mtu stima na atoke huko akiwa na pesa yake. Kwa pamoja watu wa Mungu, tunafaa kuwa na taasisi za uchapishaji, publishing houses.
Naam.
Mungu anasema tunafaa kujenga le saa hii tujenge, tutachapisha vitabu na ujumbe tupee watu wasome. Kuna watu ambao wako tayari kusimama kwanza wasomi. Unafikiria ni mara ngapi umeweka mkutano na ubiri, wasomi wanasimama hapo kukusikiza? Si ni wachache wanasimama kusikiza? Leo wengi ambao ni matajiri ni wasomi, wengi wasimami kwa vichochoro kuwasikiza watu, kusikiza wahubiri. Lakini ukimpea kitabu aende asome, labda atasoma na ataelewa ukweli. Si ni ukweli? Tukichapisha jumbe zetu na kupea watu watasoma. Na hivyo watu wa Mungu tunafaa kujua ya kwamba kuseti wakati ni makosa. Pili, kukaa ukiwa ufanye kazi ati kwa sababu Yesu amekaribia ni vibaya. Toa watu sijui shule na hujui unawapeleka wapi. Tunawapeleka kwa msitu watoto, kwa msitu wakakai huko. Ni makosa watu wa Mungu. Na tumeshasoma, lakini tukae kana kwamba Yesu amekaribia.
Amekaribia.
Amekaribia. Tukae kana kwamba Yesu amekaribia. Marko 13 ipe 33. Marko 13:33. Tukae kana kwamba Yesu amekaribia, maana Yesu ametuambia na ametupatia dalili. Ndio maana wakati Yesu aliulizwa na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 3, Yesu alipoulizwa akaulizwa, je, mambo yatakuwa lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu alianza kusema kutatokea manabii wa uongo, si ndio?
Naam.
Wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya watu wengi.
Watu wengi.
Yesu akasema, na akasema msidanganyike, maana wengi watakuja kwa jina langu. Tumesema Marko 13:30.
13:33.
Alafu nyingine nimesema ni Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3 kuteremka, unaweza soma yote. Anasema kando na manabii wa uongo. Kwanza ukisoma mstari wa 11 inasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Wengi.
Si tumewaona?
Naam.
Yesu akasema Mathayo 24:24, akasema manabii wengi wa uongo watatokea na makristo wengi wa uongo watatokea, watafanya miujiza mikubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wateule.
Umesikia Yesu anauza mafuta ya upako?
Hapana.
Umesikia mitume wa Yesu wakiuza maji ya baraka?
Hapana.
Umesikia mtume yeyote ama nabii yeyote akiambia mtu nyota yako imepotea, panda mbegu ya ama madhabahu, jenga madhabahu, toa pesa madhabahu ili tutafute nyota yako iliyopotea?
Hapana.
Ulisikia Yesu akisema hivi?
Hapana.
Manabii wa Mungu umesikia?
Hapana.
Mitume umesikia?
Hapana.
Nini kinaendelea? Anakuambia ni manabii wa uongo. Wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza vitambaa, wanauza mchanga, wanauza, wanakuuzia. Yesu amesema mmepewa bure, toeni lakini wanakuuzia.
bure,
Hii nakwambia aje? Au ni nani? Au ni waganga?
Manabii
Ni waganga. Wamevaa suti, wakavaa kiatu inaangalia mapua, wakaingia kanisani na Biblia. Alafu anatapeli watu. Kwambia nitakuuzia maji, nitakuuzia mafuta. Mtu anaenda kutafuta lita ile kibuyu lita 20. Anaangaa tuchupa tundoko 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 mafuta. Maji ile inawekwa pale kwa tapa, anaenda anaweka hapo. Kanisa hapo na maji hapo nyuma, anaenda anaweka kwa kibuyu. Anaangalia kwa tuchupa tundoko tundoko. Anasema hii mafuta iko na baraka hii. Na anasema hii maji iko na baraka. Unanunua 500. Mtungi moja. Mtungi moja. Hiyo inauzwa kwa tapu hapo. Mtungi moja ya maji shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Shilingi 10.
Lakini atakuuzia kachupa kandogo hivi, hiyo maji tu ndio ameweka, lakini atakudanganya akwambie imetoka wapi? Imetoka mto Yordani huko. Kwani hata hiyo mto Yordani ilikuwa inauzwa maji?
Hapana.
Ilikuwa inauzwa?
Hapana.
Hata yule mwenye alikuwa na ukoma alipoambia enda ukaoge mara 7 mto Yordani, alilipishwa?
Hapana.
We watu wa Mungu, manabii wa uongo Yesu alisema watatokea na kudanganya watu wengi.
Wengi
Kwa hivyo tunahitaji kujihadhari manabii wa uongo. Yesu alisema. Yesu akasema kutakuwa na vita, matetezi ya vita, na taifa litaondoka kupigana na taifa.
na taifa.
Yesu akasema kutakuwa na tauni, kutakuwa na njaa. Tauni kama corona. Saini gani inataka kusumbua watu? Mpox, si ndio? Tuko pamoja eh?
No.
Akasema kutakuwa na tauni, kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame, kutakuwa. Yesu akasema famine, akasema itakuwa. Yesu akasema dalili za kurudi kwake. Akasema taifa litaondoka kupigana taifa. Kutakuwa na mmomonyoko wa maadili, maadili itaharibika. Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa.
Za Nuhu
Na wakati wa Nuhu dunia iliharibika mbele za Bwana. Watu waliingia katika uasi, uasi utakuwa mwingi. Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
utapoa.
Hata Wakristo upendo wao utapoa kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani. Wataonekana Wakristo wakiunganika na ulimwengu, maana maasi imeongezeka. Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa. Watu walikuwa naoa na kuolewa, wakila na kunywa, wakipanda na kujenga. Watu walikuwa wanaendelea na shughuli za kawaida mpaka Nuhu alipoingia katika safina, kwani walijua mpaka gharika ikaja ikawachukua wote. Biblia inasema ikawaangamiza wote. Watu walijua. Ndivyo ilivyokuwa siku za Sodoma ikiangamiza watu walijua. Hata Sodoma, hata wakati Lutu alitoka Sodoma, watu walijua. Maasi ilikuwa imeongezeka mpaka wanaume anataka kulala na mwanaume mwenzake, mwanamke anataka kulala na mwanamke mwenzake. Si hata hiyo inafanyika saa hii.
Naam.
Saa hii hata watu wa kanisa wanaweka ndoa ya jinsia moja, ndoa ya jinsia moja, kanisa wanaunganisha ndoa mwanaume na mwanaume, wanaunganisha mwanamke na mwanamke. Saa hii leo watu wanatembea kwa barabara, wanabeba mapango, wanasema haki yetu. Nini kinatuambia kwamba Yesu ako mbali? Si Yesu amekaribia?
Naam.
Lakini tunaweza kusema Yesu anakuja baada ya miaka 5. Tuseme hivyo?
Hapana.
Tumekatazwa. Maana hiyo miaka 5 ikiisha Yesu asiporudi, tutakuwa tumedanganya watu. Kwa pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Na watu hawataamini ujumbe ambao tuko nayo, hata sisi wenyewe tutadidimia kwa imani. Sema na ni vitu gani kweli tulikuwa tunaamini? Hiyo imani wacha ikae. Watu wengine watarudi kwa dunia. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Italeta unbelief na confusion. Italeta. Kwenda kukaa kwa msitu ati umejenga kanyumba huko umejificha. Watu wa Mungu sikiza. Alafu ongee na watu. Na watu hao unataka wajue ukweli. Alafu ukiongea na wao unawaambia acha shule. Wewe unasoma acha shule. Ukimuuliza kwa nini? Mwambia Yesu amekaribia sana. Wapi Yesu alisema watu akikaribia kabisa watu waache shule? Na mahali Mungu anasema hivyo.
Hapana.
Ati kwa sababu Yesu amekaribia kabisa watu waache shule. Kuna mahali Mungu amesema hivyo?
Hapana.
Kuna mahali Mungu amesema ya kwamba kwa sababu Yesu amekaribia kabisa watu waache kazi wasifanye kazi?
Hapana.
Watu wa Mungu tukue makini sana tusije tukadanganyika na kuingia katika mtego wa Ibilisi. Naonya wana matengenezo, tusiingie kwa mtego wa Ibilisi shetani, tusiingie pale. Wangapi wanasema Mungu tusaidie sana tusimame katika ukweli. Tuwe tayari Yesu anaporudi tuweze kuwa tayari. Nipe andiko hilo alafu tumalizie pale. 13:33, kitabu gani nimekuambia?
Marko 13:33.
Asoma tusikie. Inasema safi, ndiyo.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule atakapokuwapo.
Aha. Hey, amjua wakati ule utakapokuwapo. Soma.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameacha nyumba yake Ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe.
Ndiyo. Alafu ndiyo, soma. Safi.
Kesheni basi,
Yesu anasema kesheni basi,
kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba,
hatujui ajapo bwana wa nyumba.
bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo jimbi, au asubuhi,
Ndiyo, ndiyo, safi, ndiyo, ama wikapo jimbi au asubuhi,
asije akawasili ghafla,
ili kwamba Yesu asije akawasili ghafla.
akawakuta mmelala.
Wapendwa, tunafaa kuwa tayari kila wakati na kila siku. Kama ile nukuu tulisoma ilituambia tukae kana kwamba tumepewa siku ya mwisho duniani, lakini kwa kufanya kazi tunafaa kufanya kazi mpaka Yesu arudi.
Amen.
Labda wakati ambao tutaambiwa kuna kununua la kufanya nini?
Kunuza?
Kuuza. Sasa hii tumeambiwa hivyo?
Hapana.
Hapana. Hapana, tujaambiwa. Tujaambiwa. Watu wa Mungu tunafaa kuwa makini tusije tukaingia katika mtego wa shetani. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kujifunza neno lako. Asante kwa ajili ya kutujalia kuelewa ya kwamba tunafaa kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwako Yesu mara ya pili. Bwana, tuandae, lakini usikubali ili kwamba tuweze kuingia katika uzushi kipindi cha mwisho duniani, katika ushupavu, fanatism. Tusije tukafanya neno lako ni kama ushabiki. Bwana, tusaidie ili kwamba tuenende sawa na vile unavyotuelekeza katika neno lako. Tusije tukaenda zaidi na kuwa ni itikadi kali ambazo hata ulimwengu unatushangaa. Lakini Bwana, wacha tuenende kulingana vile umetuelekeza, pasipo na kuongeza yale ambayo Bwana umesema katika neno lako. Jina lako litukuzwe. Tupe ushindi wa dhambi, tupe kusimama imara katika kweli zako. Bwana, unasema ni wale ambao wanakupenda umewaandalia makao ya milele. Bwana, unasema huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake Mungu, na amri zake si nzito. Hakuna amri hata moja ambayo ni ngumu kushika kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, wamekubali kuwa viumbe vipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wamekubali kuuishwa upya na kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Wamekubali kuongozwa na Roho na si kuongozwa na mwili. Maana hakuna mtu mmoja ambaye anaongozwa na mwili anayeweza kumpendeza Mungu, wala hawezi kutii sheria ya Mungu, na hawezi kuitii sheria yako wala amri zako. Warumi 8 na mstari wake wa 5 mpaka wa 7. Wote waliokupokea Yesu uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako, kufanyika watoto wa Mungu. Bwana tusaidie ili kwamba tukupokee Yesu Kristo ili tuweze kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale ambao wanaliitia jina lako, ili tuweze kuliitia jina lako katika haki. Tusiwe miongoni mwa wale ambao wanasema Bwana Bwana, wala hatutendi yale ambayo umetuamuru katika neno lako. Bwana, bariki kila mmoja wetu, kutana mahitaji ya kila mmoja wetu, maana unajua mahitaji ya kila mmoja. Zaidi mno Bwana, tunaomba neema yako itoshe kila mmoja wetu. Walio na changamoto waondolee, walio na matatizo mbalimbali waondolee, na wale ambao wamekosa kazi ya kufanya kwa ajili ya mahitaji walio nayo, Bwana wajalie. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.